What's good my people, mambo vipi Mtanzania? Na imani uko poa sana na unaendelea vyema na harakati za kulijenga taifa. Time hii hapa na kukaribisha kwa mara nyingine kwenye channel yako namba moja ambayo inaongoza kukusogezea stori zote ambazo zina make headlines, habari kuhusu michezo, siasa, burudani na matukio mbalimbali. Unapokuwa karibu na channel hii ya Jweeinfo kwa kusubscribe, unakuwa umejihakikishia kupata vyote hivi kwa haraka zaidi na kamwe hautobaki nyuma. Fanya hivyo, subscribe channel hii kama bado hauja subscribe, gusa maandishi mekundu yameandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na kamwe hautobaki nyuma. E bana, time hii hapa tupo katika upande wa burudani na issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii toka siku ya jana ni issue ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava, Bongo Hip Hop. Hapa namzungumzia Farid Kubanda aka Fid Q, moja kati ya marejendari ambao wamejitahidi sana kumanage muziki wa hip hop Tanzania na wameendelea kuifanya real hip hop. E bana, Fid Q amejikuta anaingia katika mgogoro mkubwa sana wa kurushiwa maneno na team WCB baada ya kuonekana kwamba ameongea maneno ambayo yanalenga kuiponda WCB Wasafi. Kwenye moja ya video clips ambazo zinahusiana na show ya Fiesta, Fid Q amesikika akiongea maneno haya hapa.
Yaani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndo wao wafanye, afu ndo mpime. Acheni upumbavu. Nasema hivi ni moja kubwa.
Hayo ni maneno ya Farid Kubanda aka Fid Q, na imeonekana kwamba maneno haya ni dongo kwa Wasafi Media kwamba wanaiga au wanasubiri Fiesta wafanye na wao waige kupitia Wasafi Festival, alafu ndio mashabiki wa washindanishe. Sasa maneno haya yameonekana kumletea shida kidogo Fid Q kwa sababu uongozi wa WCB Wasafi kupitia managers wake wawili, hapa namzungumzia Babu Tale na Mkubwa Fella, wakaamua pia kuvujisha au kuachia kipande cha video ambacho kimewaonyesha wakiwa wanaongea maneno haya hapa.
Acha maneno maneno, kijana umetoka mkoa, kijana
Fanya hip hop hapo. Kaimba imba hivyo huwezi kupata hata gari.
alafu hauna kitu, usitukane watu.
Ukiwa unafanya hip hop alafu unawaza wenye maendeleo huwezi kupata gari.
Alafu nunua sabuni upunguze vitu katika uso.
Ah, yo. Assalamu alaikum my brother. We are here in Mtwara. Tarehe 24 tuko Mtwara. Mtwara. Na Ngwanda sijaona. Sijaona, mimi nimeona burudani hapa.
Hayo ni maneno ya managers hawa wawili wa WCB Wasafi, na kama ulivyosikia wameongea vingi sana kumponda Fid Q, lakini pointi ya mwisho wamesema kwamba nunua sabuni utoe upele. E bana, issue hii imekuwa kubwa sana na ina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Babu Tale hakuamua kuishia hapo, hakuamua kuishia kwenye video hii tu, bali aliingia pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaamua kuposti pia picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na msanii Diamond Platnumz design kama anamnong'oneza hivi, alafu kwenye caption Babu Tale ameandika maneno yanayosema kwamba nasikia gari hana na analelewa, alafu akacheka aka hashtag mchezo usiuchezee, aka hashtag nunua sabuni utoe upele. Maneno hayo hayo ambayo wameongea kwenye video hile. Hii inaonekana ni dongo kwa Fid Q kwa kile ambacho amekifanya kwenye kipande cha video ambacho nimekuonyesha. E bana, issue hii imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Sasa wewe mtazamaji wangu, unaonaje issue hii hapa hivi? Fid Q amefanya sawa ama amekosea? Vile vile managers wa WCB Wasafi wamefanya sawa kwa hiki walichokiongea au wamekosea? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Unaweza kushare video hii kwa washikaji pia, na wewe ambaye hauja subscribe, ningependa nikukumbushe kwa mara nyingine, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea alama ya kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama, chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.